Hivyo unahisi kwa nini watu wengi sana hawapendi mabadiliko yako ya huu mwili mpya? Unaona kama yani unawachanganya hivi.
Sasa wapende, ngoja niwaambie. Kwanza sitaki waupende. Na waupende wa huu ni wao. Au mwili unalala kwao. Mwili ni wa kwangu mimi. Wewe unasikiliza nyimbo zangu mimi. Unaangalia tamthilia zangu mimi. Kinachokuumiza wewe kichwa ni nini? Support kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unaelewa? Yaani wewe kwa nini mwili wangu kuumize kichwa? Au mahusiano yangu mimi wewe yakuumize kichwa? Jamani mimi nashindwa kuelewa. Yaani haya maisha, jipunguzie stress. Umeona unanifuatilia na kukera vitu ninavyoviposti uvitaki. Unfollow.
One four. Hivyo tu.
Kwa nini unaumiza kichwa? Yaani kwa nini mimi nikuumize kichwa na kati mimi sikujui unijui? Na hata kama ukinijua, sio kwamba tukishajuana ndio atakuwa sasa ndo tufe pamoja. Kama kila mtu akifa anaenda kwa kaburi lake. Kwa nini sasa uhangaike kumng'ang'ania mtu?
Okay.
Kwa mimi cha ushauri, sina cha kuambia chochote. Mwili ni wangu na nitafanya kile ninachotaka. Cha msingi kwamba mwili ni wangu, maziko ni yenu. Si mnaelewa?
Wasikupangie.
Nikifa ndo mtanichukua, mtaenda kunipeleka kule. Asa pale nikiwa nimekufa, mtaamua kufanya mwili wangu vyote vile kwa sababu hapo unakuwa ni wa kwenu.
Lakini sasa hivi wakuache kidogo.
Cha msingi simkosei Mungu wangu, sikosei serikali, sikosei wazazi wangu. Hapana. Hayo mengine yote wajiepushe tu.